Nimesomea coaching.
Yes.
Yeah, so nimesomea coaching. Sasa hivi nina license ya CAF.
Walitoa angalizo kwamba unapokuwa msemaji sio tu lazima uwe comedian ndani.
Yeah, so nikasema yeah, usemaji sio kama hiki ambacho mnanifanyia mimi hapa sasa hivi.
Ndio.
Wenye kiwango hicho tuko wawili tu, mimi na Ally Kamwe.
Mimi naitwa 4PM na hii ni The Breeze ya Nyanza Flash. Niko na msemaji wa club ya Pamba Jiji kutokea Mwanza, anaitwa Moses. Welcome my brother. Mambo vipi Moses?
Sawa sawa.
Mimi niko sawa kabisa.
Mwema. Si mwema, tunakutana kwenye mapambano tena.
Watanzania kabisa. Unajua mimi Moses nakufahamu back in the days. Na kufahamu kwangu nakufahamu katika nyanja tofauti tofauti. Nadhani nitasema baadaye au niseme sasa hivi.
Ah, wewe tu.
Hata baadaye naweza kuzisema, lakini watu wengi sasa hivi wanakutambua kama msemaji wa Pamba Jiji. Labda unaweza kutupitisha kabla ya kuwa msemaji wa Pamba Jiji, Moses ni nani na ulikuwa unafanya shughuli gani zingine ambazo mimi pia nimewahi kukufahamu kupitia huko back in the days? Karibu.
Yeah, of course. Kabla ya kuwa msemaji ni Moses ni mwandishi wa habari by professional, lakini nimefanya kazi kwenye vituo mbalimbali vya radio hapa Mwanza.
Ndio.
Nimefanya kazi Metro FM almost miaka 5.
Okay.
Nimefanya kazi Jembe FM mwaka mmoja was 2018 kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Lakini mimi na wewe tumefanya kazi City FM radio was mwaka mmoja pia kama kumbukumbu zangu ziko sawa.
Ndio. Yes. Kabisa.
Yeah, from there nikawa nimeingia huku sasa kwenye upande wa usemaji kwa maana ya klabu ya Pamba. Lakini kabla ya hapo nimesomea coaching.
Yes.
Yeah, so nimesomea coaching. Sasa hivi nina license ya CAF kwenye, yes, kwa wasemaji waliopo kwenye ligi kuu ya Tanzania bara wenye
Ya CAF katika eneo la kufundisha soka. Yes. Wenye taaluma ya ukocha pia ndani yake.
hiyo ya coaching wenye kiwango hicho tuko wawili tu, mimi na Ally Kamwe license ya CAF, so tuko wawili.
Okay. Sawa sawa.
Yeah, so football ni maisha yangu. Nje ya hapo nyuma nimecheza kwa level yangu pia, lakini nimeenda pia nikasoma sports management.
Okay.
Yeah, kozi ambayo pia baadhi ya wasemaji wameendaenda wamesoma sasa hizi. Nimemwona ndugu yangu Alidi Chukuchuku naye ameenda, lakini hiyo kozi pia tulisoma na Ally Kamwe was Dar es Salaam.
Yes.
Tulikuwa na Chicharito pia. Yeah, so nimekuwa naishi kwenye football, lakini nje ya hapo nimefanya uchambuzi pia vituo mbalimbali ambao nimekutajia, lakini pia Star TV nilikuwa nafanya sports analysis.
Kwenye fani tofauti tofauti.
Yeah, kwa hiyo huyo ni mimi kwenye industry ya football.
Hapo hapo ulipogusia kwenye issue ya kusoma issue za coaching, labda kipindi unafanya hiyo course ulikuwa bado haujawa msemaji wa Pamba Jiji?
Nilikuwa na kitu ambacho nilisema mimi nataka kuwa msemaji wa tofauti.
Yes.
Imeaminika sasa ukiwa msemaji lazima uwe unaongeaongea maneno ya shombo na nini. So mimi nilisema nataka niwe tofauti.
Ni kama tu bodi ya ligi ambavyo walitoa angalizo kwamba unapokuwa msemaji sio tu lazima uwe comedian, lazima.
Yeah, so nikasema yeah, so nikataka kidogo, yani wanaofanya hivyo si wakatazi, kwa sababu kila mtu ana njia yake ya kupita.
Okay.
Yani wewe Tolo, kama unaamini njia yako ya kupita ni hii, unaenda, then it's fine, na kama haumkwazi mtu.
Sawa. Yes.
Kwa hiyo hiyo njia ambayo wanapita wasemaji wengine, then for me mimi sina tatizo nao.
Sawa sawa.
Lakini mimi kabla hata ya hapo nilisema nataka niwe msemaji wa tofauti, yani mtu akisikiliza apate content, asikie view ya kiufundi, asikie faraja hivyo.
Yes.
Kwa hiyo niliamini au nikasema sasa nataka pia niusomee mpira. Kwa ndio maana nikachukua hayo maamuzi ya kuanza kusoma football taratibu.
Sawa sawa.
Sasa hizo courses nikawa naenda tofauti tofauti, grassroots nimesoma hivyo, kwa nikawa naenda na nachukua. Kwa lengo langu lilikuwa ni niwe msemaji wa tofauti, ndio maana mimi najiita semaji la boli.
Of course. Na tunaona takwimu zipo.
Yes, semaji la boli, yes, semaji la boli kwa sababu nataka nizungumzie mpira kwa upana wake.
Sawa sawa.
Yaani shabiki wa Pamba, mechi imeisha, hatujafunga goli, niwe na uwezo wa kumwambia kwa nini hatujafunga goli na kesho yetu kwenye timu yetu ikoje.
Sawa sawa.
So nilitaka niwe msemaji wa aina hiyo, na namshukuru Mungu so far naenda vizuri na yeah.
Sawa sawa. Usemaji wa timu ama hii nini tuseme hii sekta ama tasnia ya wasemaji wa vilabu imekuwa ni kubwa sana kutokana na jinsi ambavyo watangulizi walifanya kazi nzuri sana kwenye tasnia. Na wewe kama wewe unaona, kwa sababu sasa hivi inaweza ikawa ina miaka michache hii tasnia, lakini imekuwa ni maarufu ama imeenda viral sana kutokana na watu ambao wanafanya. Je, ni uzuri tu ambao tunauona kwenye Kwenye mitandao au labda hii kazi na changamoto nyingi ambazo sisi hatuzijui ziko behind, labda unaweza kutupitisha.
Of course kazi changamoto zipo, lakini miongoni mwa vitu ambavyo Tolo watu hawavizungumzi au hawavijui au hawavihisi ni kwamba usemaji sio kama hiki ambacho unanifanyia mimi hapa sasa hivi, kwamba kukaa hapa kwenye kamera nimekaa bana, mimi fulani bin fulani, kesho tunaenda kucheza na Tolonino FC, wale tutawapiga 4, bora wasilete timu, umeelewa?
Ndio, mahojiano. Ndio. Bora asije maneno ya kujimwamba pai.
Sasa usemaji umetoka huko.
Okay.
Usemaji saizi ni unatakiwa uwaambie, yani pamoja na hizo propaganda ambazo nimetoka kuzungumza, lakini ifikie hatua mtu akisikiliza anaiona timu yake, anaisikia timu yake, anawaona wachezaji wake.
Sawa.
Yani sio swala la wewe, yani mimi niko hapa kwa niaba ya klabu, ya wachezaji, ya benchi la ufundi. Kwa hapa mimi natakiwa nifike nimzungumze George Mpole, natakiwa nifike nimzungumze Salim Kipemba, nimzungumze Bastian, nani, niwazungumze viongozi wangu, umenielewa?
Sawa. Sawa. Sawa.
Lakini zamani ilikuwa ni mtu anaamini tukiwa msemaji umefika hapa bla bla nyingi, mimi ndio msemaji au wengine wote hawana kitu, sijui umeelewa?
Kujivimba.
Sasa tumetoka huko, yani saizi katika kazi ambayo ni ngumu, lakini watu hawataki kukubali kama ni ngumu. Swala la usemaji ni kazi ngumu sana, kwa sababu wakati mwingine mpira watu wanauona.
Sawa.
Kwa hiyo ukitaka kumwambia kitu lazima umwambie kitu ambacho kina relate na kile ambacho amekijua.
Yes, na mashabiki wengi wa mpira sasa hivi ni wachambuzi.
Yes.
Anyway, tutoke kwenye issue ya mpira tuje kwenye, kwa sababu wewe ni Moses, una familia, una ndugu na una mitikasi yako mingine ukiachana na football.
Yeah.
Labda unaweza ukatupitisha kidogo kwenye lifestyle yako, familia yako, wewe ni mtu wa design gani kidogo tu, na una labda ni family man sana, labda mimi nikimaliza tu mechi mimi narudi zangu nyumbani na na watoto na nini, tupitishe kwenye
Yeah, of course mimi na familia, mimi nimeoa, ndoa takatifu kabisa.
ndio bwana. Sawa sawa.
Ndoa yangu inaenda mwaka wa 9 ikifika Januari. Yeah.
Mwaka wa 9 kaka. Wewe ndio kutuhamasisha sisi.
Yeah.
Wewe fani huyo hapo cameraman hajaoa mpaka leo eti.
Yeah, kwa hiyo yeah, of course ni kazi kwa yani kwa level yetu sisi ujana kukaa kwenye ndoa sio jambo rahisi.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia namshukuru mke wangu amefanya kazi kubwa sana kuwa hapa sisi ambapo tumekuwa. Ukiuliza mtu wa aina gani, mimi ni mtu ambaye naogopa sana kuwa kikwazo kwa mtu. Yaani katika vitu naogopa. Yaani mtu akakaa sisi Torino akasema unamwona yule Mose yule pale.
Sawa sawa.
Mimi nilipaswa niwe pale lakini kanikwamisha.
Mose alinikwamisha.
Mimi nilipaswa niwe fulani lakini Mose kanichelewesha.
Okay.
Na mimi waga si katika vitu na sijisikii vizuri ni hivyo. Na mimi hata kama nikihisi kwamba kuna namna fulani hata kwa bahati mbaya nimekukwaza, nitafanya navyojua mimi mpaka tuwe sawa sawa.
Kumkwamisha mtu. Okay.
Naogopa sana kupishana na mtu hata kama mimi ndo nimekosewa. Kwa hiyo mimi nitatafuta, napenda sana amani. Kwa hiyo nitatafuta amani ili tukae sawa sawa.
Ukae sawa.
Ya, of course hicho ni kitu ambacho ni kinanisaidia lakini pia kinaniumiza. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanakufanyia makusudi sawa, kwa sababu wanajua bado wewe unapenda amani, utawatafuta mtakaa mtazungumza. Kwa hiyo watakufanyia hata kitu chochote ambacho sio kizuri, ina sababu wanajua Mo anapenda amani, kwa hiyo atanitafuta tutazungumza.
Miaka 23 Pamba Jiji haikuwepo ligi kuu. Imerudi ligi kuu na mambo yalikuwa mazuri sana pale CCM Kirumba kwenye siku ya Pamba, ndio. Na kama msemaji umeplay part yako tokea timu kabla haijapanda mpaka imepanda. Utofauti ni upi wa Pamba iliyokuwa katika championship na hii ambayo imepanda? Kwa sababu wakati na ufuatilia mchezo au wakati na niko pale kwenye siku ya Pamba Jiji, kuna watu wengi walikuwa wanasema Pamba imepanda ndio, imebadilisha uchezaji, lakini mbona hatuoni quality ambayo tulitegemea? Ni nini ambacho ungependa kuzungumzia kuhusiana na hilo swala?
Yeah, kwanza of course unajua championship na Premier ni vitu viwili tofauti.
Tofauti, yes.
Na utofauti wake upo kwenye maeneo mbalimbali. Kwa mfano hata kwenye nikigusa kwenye eneo la wachezaji, si ndio?
Sawa.
Kwenye championship kuna mchezaji anapata hapati time na space, hapati time na space kwenye kucheza, kwenye kufanya decision, kila kitu time na space ni kidogo sana.
Na space. Oh.
Yaani ni ligi ambayo physical battle sana.
Iko ni man to man.
Hiyo ni kwenye championship.
Sawa.
Ukija kwenye Premier you can get time and space. Huku ligi kuu unapata muda nafasi either.
Kwa maana hiyo mpira wa Premier ni mpira mzuri ambao mchezaji anacheza akiwa flexible na Championship.
Yes, tofauti na Championship. Ndio maana wako wachezaji ambao yani anaweza akawa ni mchezaji mzuri kwa ligi kuu, lakini akienda Championship akashindwa kucheza.
Ndio. Anashindwa.
Ni kwa sababu hapati huo uhuru wa kufanya maamuzi na huo muda wa kufanya anachokifanya kwa maana ya uchezaji na vitu vingine.
Sasa
The same mchezaji anaweza akawa mzuri Championship, lakini akafika ligi kuu akashindwa kucheza kwa sababu kakutana na kitu kingine ambacho yeye hakuwa nacho.
akaenda ligi kuu. Unataka kusema hata kwa makocha pia inaweza kuwa hivyo, kwa sababu nakumbuka wakati mnapambana kupanda mlikuwa na Mbwana Makata ambaye sasa hivi yuko Tanzania Prisons, ndio?
Definitely. Yeah.
Je, lakini sasa hivi yuko ligi kuu pia. Sasa tunashindwa kushangaa kwa nini msingeondoka naye pia, au ni taratibu gani ambazo zilifanyika pia?
Yeah, no, of course Mbwana miongoni mwa walimu wazuri, nimefanya naye kazi vizuri. Yaani nimekwambia na taaluma ya coaching, kwa hiyo tulikuwa tunajifunza vizuri, tumefanya kazi vizuri, uwezo wake na utambua.
Kwa hiyo sawa.
Haya maisha ya Torolino wakati mwingine kuna muda tu inafikia mwisho.
Yes.
Yaani hatuna haja ya kuanza kusema sababu nyingi kwamba Torolino kwa nini ulikuwa station A umetoka umeenda B.
A ukaenda B na unatarajia kwenda C.
Yaani kuna muda inafikia tu inafika mwisho, maisha lazima yaendelee. Hakuwa mwalimu mbaya, management walikaa tu wakahisi saizi tunahitaji sura tofauti hivyo.
Iendelee, yes. Tunahitaji mtu mwingine.
Kwa hiyo ndio maana ukaona amekuja mwalimu bora ni kutokea nchi za wenzetu. Haimaanishi Mbwana Makata alikuwa ni mbovu, haimaanishi Mbwana Makata alikuwa hafai. Muda ulifika wa Mbwana Makata na management ya Pamba kutafuta changamoto mpya kwa kila mmoja, na ikawa hivyo, maisha yakaenda.
Ni kipi ambacho unakiona kwenye michezo inayokuja baada ya international break? Mmejiandaje? Kwa sababu mmetoa draw kwenye michezo ya awali ama ya utangulizi ambayo mmeifanya kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, na mnatarajia kwenda kuendeleza nini katika michezo ya ligi kuu baada ya international break?
Yeah, kimsingi tumeanza vibaya kwa kulingana na namna ambavyo watu walikuwa wanatutegemea. Tumeanza vibaya, tumepata sare mbili dhidi ya Prisons na Dodoma Jiji.
Okay.
Lakini ni mechi ambazo zimetusaidia sisi kama management, technical staff na wachezaji kujua sasa hivi tuko wapi na tunatakiwa tufanye nini.
Fanya kitu gani?
Yeah, ungekuwa unakuja training ukiangalia sasa hivi mwalimu anachokisisitiza sana, sisi tuna changamoto ya kuweka mpira kwenye nyavu. Kwenye hizi mechi mbili tumefanya kila kitu.
Okay. Mtu wa kufunga, kuscore kwenye nyavu.
Sio mtu, mpira kuingia kwenye nyavu, sio mtu.
Mtu wa kufunga yupo.
Sasa hivi Torolino hafungi mtu, unafunga system.
Okay. Ah, okay. Mpira unachezwa
Yani hapa swala ni mpira uingie kwenye, sio fulani auingize mpira kwenye.
kwenye net. Kwenye net.
Sasa mpira unaingizwaje? Hiyo ni swala la mwalimu, anatengeneza system yake ya uchezaji. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwenye timu wewe umekariri kwamba anayetakiwa kufunga ni namba 9.
Namba 9 labda.
Lakini kumbe kwenye timu yetu sisi, system yetu anayetakiwa kufunga ni winga ama fullback.
Okay.
Nitakupa mfano Liverpool, si ndio? Liverpool ya Salah, Mane na Bobby, si ndio?
Yes.
Ukienda kuangalia watu waliokuwa wanafunga kana magoli, walikuwa wanafunga Salah, anafunga Mane.
Bobby Firmino
Lakini mshambuliaji halisi center striker alikuwa ni Roberto Firmino.
ambaye ndio center. Yes.
Kazi yake yeye haikuwa kufunga.
Ku provide kwa wenzake.
You see? Kwa hiyo huo sasa ni mfumo wa mwalimu ambao alikuwa ameuseti. Kwa hiyo sasa hivi mwalimu wetu pia anahangaika kuhakikisha mpira unaingia kwenye wavu. And soon as possible, mimi nafikiri kila kitu kitakuwa sawa sawa. Wana Mwanza, wana Pamba watafurahia baada ya kupitia changamoto kidogo kwenye michezo miwili.
Hapo hapo kwenye issue ya umaliziaji ama ushambuliaji. Katika siku ya Pamba Day mlitambulisha mchezaji ambaye ni mchezaji kweli, kwa maana ya George Mpole ambaye amewahi kutengeneza historia kubwa sana kwenye soka la Tanzania baada ya kuwa ni top scorer.
Yes.
Tena kipindi kile nakumbuka alikuwepo Mayele, Yanga, competition ilikuwa ni kubwa.
21, 22.
Naye sasa hivi pale. Lakini pia mna Somebody Okutu.
Yeah.
Sasa unaniambiaje kwamba kufunga linakuwa ni jukumu la kila la mchezaji yoyote na si hawa wawili ambao mlitutambulishia na wengi tunafahamu uwezo wao?
Nataka nikusaidie elimu tu kidogo, ndio maana nimekupa mfano wa Firmino. Ni ukweli ulio wazi, ni ukweli ulio wazi kwamba kwenye timu yetu center forward ni hao ambao umewataja, Eric Okutu, George Mpole, lakini pia tunaye Fred.
George Mpole
Wako watatu, hao ni manachi kwamba tunasema kazi yao ni kuhakikisha mpira unaingia
watatu. Kambani.
kwenye kamba. Lakini tunaposhindwa kufunga bao hatuwezi kuanza kumpoint Mpole, kumpoint Okutu, kumpoint Fred.
Kwamba umetufelisha.
Why hatujafunga? Ni kwa sababu hawa nao walihitaji service kutoka kwa watu wengine.
Kwa watu wengi.
Ndio maana nikakwambia swala la kufunga la Mpole, sio la Elijah Okutu, sio swala la Fred, ni system, namna ambavyo mwalimu atakuwa ameitengeneza plus aina ya opponent ambao tunacheza nao, then hilo bao linapatikana.
Ndio. Linapatikana.
Lakini haimaanishi kwamba hatuwezi kuanza kuwauliza sasa, guys, nyinyi ni mastriker, bora sasa magoli hayaingii.
Hatuyaoni.
Hiyo hawawezi wakakwepa, kwa sababu kwenye football tunasema preliminary role, yani jukumu la kwanza la striker ni kuhakikisha anafunga.
Jukumu mama la mchezaji. Anafunga, yes.
Hilo ndio jukumu. Kwa hiyo sio kwamba eti hawezi akauliza, kuna muda mwalimu anambia no, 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 no. Jamani, nafasi mbona 4 mpaka 5 lakini hamzitumii, inakuwaje? Mpole why? Fred why? Okutu why? Kwa lazima yeah, of course, lakini haimaanishi tusipofunga kwamba wale jamani nyinyi mlitakiwa kufunga.
Lazima msisitizo uwepo.
Swala la kufunga kwenye mpira wa kisasa limebadilika.
Limekuwa tofauti, yes.
Ya, kwa hiyo ni kweli hao watu wapo na wanafanya kazi yao vizuri, tunamshukuru Mungu. Mpole amefika, mechi ya kwanza hakuweza kucheza.
Okay.
Mechi ya pili ameingia almost dakika 20 30 kwenye hiyo mechi, na kila ambacho alikifanya kila mtu alikiona, na nafikiri alimaliza man of the match. Kwa hiyo tayari ameingia kwenye system ya mwalimu, naamini kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata, ikimpendeza mwalimu Goran Kokanovic, Mpole ataanza kuonekana aidha kwa kuanza ama kwa kuingia, linabaki kuwa ni jukumu la mwalimu.
Na taratibu ana gain. Ama ningetamani kujua ama kusikia kutoka kwako kuhusiana na, unajua sasa hivi tunaishi katika digital world, katika ulimwengu ambao ni wa kidigitali, na kazi yako inakufanya utumie zaidi, kwa maana engagement na watu kwenye social media ama social networks na nini. Kule kila mtu anaongea la kwake, kuna wenye kukutia moyo na kuna wenye kukuvunja moyo. Je, wewe kama Moses William, msemaji wa Pamba Jiji, unachukuliaje negative comments ambazo unazipata kwenye mitandao kwamba msemaji bwana, msemaji gani wewe, mbona chekeshi, mbona iko vile? How do you take that?
Mimi maisha ambayo nimeyapitia Tolonino ni magumu ambayo yalinipa mawazo kubwa ambazo
Ndio. Au niandae leso kabisa?
no,
Si ya kulisia kutoa machozi.
ambazo zinanifanya nisiogope tena kitu kipya kwenye dunia.
Okay.
Mimi mzee wangu amefariki nikiwa form 1 na mzee ndo alikuwa kila kitu kwenye maisha yangu.
Sawa sawa.
Mimi siku ya kwanza nasikika redioni, mama yangu aliambiwa mwanao anasikika redioni. Mama aliposema akasema mwanangu tena kaendaje huko aje aniletee tena kesi. Yani sio, yani mama yangu anauliza yani mwanangu kasikikaje redioni?
Case ya aje redio.
Kwa sababu yes, kwa hiyo ni kitu ambacho hakuwa anakitegemea, yani ni kitendo ambacho hakikuweza kufikirika kutokana na lifestyle ambayo nimepitia na maisha ambayo nimepita.
Ndio kipindi hicho upo kama mtangazaji wa radio. Sawa sawa. Na aina ya familia zetu.
Kwa mama ameambiwa mara moja mara mbili, mwanao tunamsikia anatangaza, like no, no, hawezi kuwa mwanangu.
Anawezaje kutangaza?
Yani mwanangu kafikaje redioni?
Kwa ninavyomjua. Sawa sawa.
Unaelewa sio? Kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo siku moja niko redioni kama hivi na nilikuwa nafanya analysis, naona simu ya bibi mkubwa. Sasa hapo kaambiwa, kwa hiyo akawa anapiga kuhakikisha kama kweli yuko redioni, sitampigia kweli nikimpigia si hatapokea.
Kujihakikishia. Na itakuwa alikuwa anasikiliza redio muda huo.
Kwa hiyo bibi mkubwa akanipigia simu kweli, kwa simu sikuokota pale.
Ukuokota kwa sababu ilikuwa kwenye kipindi ukaiacha tu.
Kwa hiyo ya kwa pale sasa nilipotoka baadaye nimempigia, ananiambia mimi naambiwa tu uko redioni. Kwanza uko redioni umeendaje? Mimi sasa hivi ujue sina hela, kuja kulipa maredio ya watu, napiga watu kialiko, unajua zile ya so.
Haelewi, hajui. Yes.
Kwa hiyo maisha ambayo mimi nimepitia huwa yananifanya nisiogope tena kitu. Baada ya kumpoteza mzee wangu, mimi nilipambana mwenyewe mpaka hapa nilipofika. Yaani hamna mtu anaweza akaja akasema sasa mimi nilifanya A B, wewe kuwa pale.
Sasa au nilikulipia kukusomesha,
Ya, so yeah, it was me. Namna ambavyo nilikuwa napambana idea zangu, creativity, nafanya hivi, naingilia huku, naingilia hivi mpaka nikawa hapa ambapo nimefika. Kwa hiyo hizo comment ambazo unaniambia, hamna comment ambayo mtu anaweza akasema ikanisema comment imenikata hii. Yani hamna, isipokuwa yani kama comment nahisi inaweza ikanisaidia kwenye kazi yangu, nitaichukua alafu nije niifanyie kazi. Lakini nikihisi kwamba hii comment haiwezi ikanisaidia kwenye kazi yangu na ukuaji wangu, ile comment naachana nao, maisha mengine yanaendelea.
achana nayo.
Ndio maana mimi kuna muda huwa nasema sasa hivi tunasifiwa na watu ambao walituambia hatutafika popote.
Ndio. Wao ndo wanageuka mashabiki zetu sasa.
Yani sasa hivi yani yes, kwa watu ambao walikuwa wanaamini huyu mtu Tolo nani hawezi kufika popote, wao sasa hivi ndio wanatusifia.
Hata kama ni kinafiki. Kabisa.
Yani kwa watu wanaweza akakuona kwenye TV wanasema yule mtu bana, yule mtu, lakini mwanzo alikuwa anaamini hauwezi ukafika sehemu.
Hawezi kufanya chochote.
Sasa hawa watu wa hivyo Ufanye kazi kwa ajili ya kuapprove kwamba Tolo aliwahi kuniambia mimi siwezi, hebu acha nimuonyeshe Tolo mimi naweza. No, no, no. Yani wewe fanya kazi yako kwa mipango yako, kwa malengo yako, sio kwa kutaka kumdhihirishia fulani kwamba alikosea kwenye maamuzi yake wakati anasema hauwezi kufika popote.
Inabidi ufanye wewe kama wewe. Sawa sawa. Mimi niko
Kwa hiyo mimi na watu wa hivyo wengi na nawazoea, maisha yanaenda. Kwa hiyo sijawahi kukatwa na comment yoyote kwamba sasa msemaji, no, no, no.
maisha yanaenda.
Yani mimi am always positive, nachukulia mambo kwa mtizamo chanya na maisha yangu yanaenda kama kawaida.
Moses, una cha kumalizia pengine labda ambacho sijakuuliza before hatujaaga?
Yeah, of course mimi kikubwa ni kwenye tasnia tu hii kwa wasemaji wenzangu, tuendelee kupiga kazi.
Okay.
Tuendelee kupiga kazi. Ubunifu uwe ni kitu kikubwa kuliko maneno yetu ambayo tunayazungumza kwenye vyombo vya habari. Yaani hilo ni kitu ambacho mimi natamani. Yaani mimi njia ambazo wanapita watu sibishani nao.
Okay. Wako sahihi.
Yaani fresh, umeelewa?
Okay.
Lakini tukitengeneza content tukawa tunaingia huko tunatoka, yani mimi huwa naona raha mno. Yani mimi naona raha kuliko nimuone mtu anaongea maneno mengi na nini, yani mimi binafsi. Kwa hiyo wale siwakatai, lakini natamani iwe hivyo.
Mimi sina la ziada. Mimi naitwa Paul PM, unaweza kuniita Nino, unaweza kuniita Tolo Nino, whatever you can call me. Tamatisha kutokea Sato Sangara, alikuwa na msemaji. Msemaji kama semaji. Mbona uzi huu? Bana, mimi sina la ziada. Bye bye. Kwenye kamera alikuwa ni Fani, yuko pale Abu Tiala, lakini pia yupo mdogo wangu Geso. Tuko vizuri kabisa. Sina la ziada.